Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Tunamshukuru Mungu na kumshangilia Bwana kwa ajili ya siku hii ya leo. Wewe mtazamaji pamoja na wote mnaotufuatilia katika TV yetu ya Power Request Online TV. Mungu awabariki sana kwa masomo mbalimbali ambayo mnayapata na mnabarikiwa kwayo. Katika siku hii tena ya leo nikualike kwa ajili ya somo zuri, somo makini ambalo litakugusa na litakusaidia katika maisha haya. Siku ya leo tuna somo la pekee, tunajifunza mada inayosema Mungu hajalala anatupigania. Mungu hajalala anatupigania. Kabla ya kuanza ni ombe tuombe. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, sante kwa ajili ya mtazamaji ambaye anatufuatilia siku ya leo tunapoenda kujifunza somo hili ya kwamba Mungu hajalala anatupigania. Nikusina kuomba endelea kuwa pamoja nasi, endelea kuwa pamoja na rafiki na watoto wako ambao wote wanatutazama na kutufuatilia. Endelea kuzungumza nao katika jina la Yesu, amina. Ukisoma katika kitabu kile cha Mwanzo, kitabu cha Mwanzo sura ile ya 12 kuanzia mistari ile ya 17 mpaka 19 ndipo ambapo somo letu kwa leo lipo. Wakati mfupi tutajikita katika mafungu hayo, fungu la 17, 18 na 19 la kitabu kile cha Mwanzo. Biblia ina maneno haya: lakini Bwana akampiga Farao na nyumba yake mapigo makuu kwa ajili ya Sarai mkewe Ibrahimu. Ndipo Farao akamwita Ibrahimu akasema, ni nini hili ulilonitendea? Mbona ukuniambia ya kuwa huyu ni mkeo? Mbona ulisema huyu ni umbu langu, hata nikamtwaa kuwa mke wangu? Basi sasa huyo mke wako mchukue uende zako. Haya mafungu ni mafungu ya pekee sana. Ukitafakari kipindi hiki ni kipindi ambacho njaa ilikuwa imejitokeza, na sasa Sarai na mme wake Abrahamu wakawa wameondoka kwenda Misri angalau kupata chakula huko. Lakini njiani Abrahamu anamwambia mke wake ya kwamba tukifika huko wewe usiseme ya kwamba mimi ni mme wako. Tukifika huko tujifanye kwamba wewe ni dada yangu, umbu langu ni dada. Sasa ikaonekana ya kwamba sasa ni mtu na kaka yake. Na kwa sababu ya Sarai uzuri wake, basi alipofika kule yule Farao akawa ameuliza huyu ni nani? Ni kweli wakasema huyu ni kaka, huyu ni dada. Na hatimaye sasa Sarai akawa amependwa kwa sababu ya uzuri wake kule katika nchi ya ugeni. Lakini Mungu ni mwaminifu. Katika kila nyakati Mungu huwa anatupigania. Wakati huu wa kukaa kwake Abrahamu kule Misri, ilionekana wazi kabisa kuna kama kausaliti fulani kamepatikana. Yule Mungu ambaye aliweka utakatifu wa ndoa, yule Mungu ambaye alimwambia Sarai na mume wake ya kwamba wao watafanywa kuwa taifa kubwa, hasa uzao wao, ndiye Mungu ambaye sasa anahitaji kuingilia kati hii familia. Wamefika kule, inavyoonekana mwanamke anapendwa kwa mtu mwenye mali, mtu mzoefu na mtu mwenye cheo kikubwa katika nchi ya Misri. Na ndipo sasa haya mafungu yanasema alipokuwa amechukuliwa Sara na kupelekwa katika nyumba ya Farao, nyumba ya huyu mfalme, Biblia inasema Bwana akampiga Farao na nyumba yake yote mapigo makuu. Bwana akampiga Farao na nyumba yake yote mapigo makuu.
Na si kwa ajili ya Abrahamu, hapana. Biblia inasema kwa ajili ya Sarai mkewe Abrahamu. Sasa hapo ndipo kuna somo letu siku ya leo. Kwa ajili ya Sarai mkewe Abrahamu. Farao alipigwa mapigo makuu, waliugua siku hiyo nyumba nzima, kuanzia kwa baba mpaka kwa watoto wa Farao. Ni kwa nini? Ni kwa sababu ya imani ya Sara. Kuna kipindi fulani wanawake huwa tunawekwa katika mtego mzito sana katika familia. Kuna kipindi fulani una uwezo wa kuingizwa katika choo cha kiume na huku wewe ni mwanamke, unadanganywa. Na sasa hapa Sara katika hali ya hatari kama hii, Sara anaenda sehemu ambayo hakutarajia kwenda, lakini alipofika kule kwa imani yake Bwana akampigania. Natamani utafakari imani yako katika hatari zilizoko hapa duniani, iwe ni ndani ya ndoa yako, au hata kama ni barabarani, au hata kama ni sehemu umesafiri, ikikutokea umeingizwa kwenye kona mbaya ya kiasi hiki, wewe utafanyaje? Lakini Biblia inasema kwa sababu ya Sarai mkewe Abrahamu, Bwana aliingilia kati na akampigania. Nikutie moyo kwa mambo yafuatayo, na ndipo utagundua ya kwamba Bwana yuko pamoja nasi, hajalala, anatupigania. Jambo la kwanza ambalo nahitaji nikutie moyo, kama una imani juu ya utakatifu wa ndoa, kama uko ndani ya ndoa, ukiwa na imani Bwana ataingilia kati na ataokoa ndoa yako. Bwana aliingilia kati kwa sababu ya ndoa ya Sarai, na hatimaye akapiga mapigo makubwa katika nchi, katika familia ya Farao, na hatimaye tunamuona Farao anamwacha Sarai, anarudi kwa mme wake. Hata kama mme wako ametanga mbali, ukiwa na imani Mungu atasaidia na atamrejesha mme wako. Hata kama kuna changamoto kubwa, wenda ni wewe mwanaume kwa mke wako kuna changamoto. Wewe mwanaume ukiwa na imani, Mungu aliyefanya kwa Sarai ana uwezo wa kufanya na kwako. Kitu kingine, furaha ya ndoa ni ya wale wawili ambao wameunganishwa pamoja. Kwa hiyo hiki kitu cha imani kitafanya muendelee kudumu katika ndoa yenu kwa furaha na amani. Pasipo imani haiwezi kumpendeza Mungu. Ukiwa na imani, Mungu ataingilia kati na atakusaidia. Lakini kitu kingine ninachohitaji tu kukwambia wewe kama mwanadamu mwenzangu, inatakiwa ujue ya kwamba Mungu huwa anatupigania. Ukiweka imani kwa Mungu, yeye huwa anatupigania. Lakini kitu kinachofuata ni hiki: ukidumu katika imani pasipo kuogopa, chochote utakachosikia hapa duniani, iwe ni kibaya au ni kizuri, iwe ni magonjwa, wewe umeenda kwa daktari akakuambia una ugonjwa, iwe ni habari ya umaskini, iwe ni habari ya kufukuzwa kazi, chochote utakachosikia au ukakumbana nacho, ukiwa na imani hautaogopa. Hili swala lilikuwa ni swala la ghafla kwa Sarai. Lilikuwa ni swala ambalo limetokea kwa ghafla sana. Hakutarajia kama itakuwa hivi. Yawezekana ina uwezekano wa kutokea kwa ghafla kwako, kwa ndoa yako, kwa kazi yako, kwa shughuli zozote zile za mikono, au hata katika jamii yako ulionayo, ukaona kana kwamba ni jambo la ghafla huliwezi. Ninakutia moyo, usiogope. Weka imani kwa Mungu. Muombe Mungu. Ukimwomba Mungu kwa dhati, yeye huwa anaingilia kati na anatupigania. Yeye hajawahi kulala, yeye asinzii, yeye achoki. Kila saa, kila dakika, kila sekunde malaika zake wanazunguka kutuhudumia. Ukimwomba atakutia nguvu, ataingilia kati changamoto yako. Kama ni ugonjwa ataponya, kama ni kazi atakupatia kazi ambayo inakufaa, Kama ni habari ya uchumi na madeni, ana uwezo wa kuondoa na hatimaye madeni yakaondoka na akaimarisha uchumi wako. Kama ni habari za furaha ya ndoa, Mungu ana uwezo wa kuingilia na akarejesha furaha ya ndoa yako. Ninampenda sana Mungu. Mungu wa Sarai ndiye Mungu wako pia. Ndiye Mungu yule aliyeziumba mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo. Ndiye Mungu ambaye huwa anatujibu maombi yetu. Napoelekea kumaliza na nikuombee, na wewe ukiwa unaendelea kuomba kwa ajili ya changamoto yoyote ulionayo, nahitaji nikutie moyo kwa mambo matatu yafuatayo. Jambo la kwanza, wakati mwingine utauona mkono wa Bwana katika kipindi ambacho unaona kabisa ni cha hatari, kipindi ambacho wewe unadhani ya kwamba hapa ni kukata tamaa, kipindi ambacho huoni nuru mbele yako, unaona giza. Katika kipindi hicho ndio kipindi ambacho Bwana huwa anaweka mlango wa kutokea. Katika kipindi ambacho wewe unaona kabisa sitaweza kuzaa, katika kipindi ambacho wewe unaona kabisa sitaweza kupata mme, katika kipindi ambacho wewe unaona kabisa sitaweza kupona, katika kipindi hicho ndio inabidi uendelee kumsogelea Bwana na kumuomba na kumwambia Mungu, mimi nimeshindwa, lakini wewe hakuna gumu lolote lisilokushinda. Na katika kipindi hicho ndio inabidi umuombe Bwana na Bwana aingilie kati. Katika kipindi hicho yeye mweza yote ana uwezo wa kuingilia kati na akatenda. Jambo la pili kutoka mwisho siku hii ya leo ni kwamba haijalishi shetani amekudhoofisha mara ngapi, haijalishi shetani amekuonyesha ukubwa wake kwa vitisho mara ngapi, nikutie moyo, Mungu hajawahi kushindwa. Mungu hajawahi kushindwa. Yawezekana Farao alikuwa ni mkubwa, anaonekana yeye ana mali, anaonekana yeye ana mamlaka, anaonekana yeye ni mtu ambaye ameshinda mara kadhaa, lakini ilipofika kwa mkono wa Bwana, najua bora uanguke kwa mkono mwingine, usiangukie mikononi mwa Bwana. Bwana alipoingilia kati, shetani alikimbia, na hatimaye tamaa yote iliyokuwa imemjia Farao ikawa imemuacha, na hatimaye Sarai akawa huru kabisa. Kitu cha mwisho, kama Sara alilindwa, hata wewe utalindwa. Kama Sara alilindwa, uzao wako utalindwa. Kama Sara alilindwa, hata wewe utalindwa. Kama Sara Mungu aliingilia kati changamoto yake, hata wewe Mungu atakuponya. Hata wewe Mungu ataingilia kati. Ana uwezo wa kuvunja umasikini na kuondoa vikwazo vyote vya kiuchumi, ikiwemo madeni na vitu vingine. Hata wewe Mungu ana uwezo wa kukusaidia. Mungu ni yeye yule jana, leo na hata milele. Yesu aliyetufia pale Kalvari, Yesu aliyetupenda, Yesu ambaye alikuja akashiriki pamoja nasi, ndiye Yesu ambaye yuko mbinguni anasikia kilio chako. Usikate tamaa, usiogope. Mungu anatupigania. Hajalala, hajachoka. Mungu anatupigania. Napoenda kuomba pamoja nawe, kuwa na imani. Ombi hili ni kwa ajili ya wale wote ambao wanahitaji Mungu aingilie kati vita yao. Mungu aingilie kati haja zao zipatikane na zitimie. Mungu aingilie kati katika magonjwa, katika hali zozote zile za familia, uchumi na hata masomo na hata habari nyingine zote ambazo unakumbana nazo. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, asante kwa ajili ya msikilizaji huyu na mtazamaji ambaye anaendelea kufuatilia mahubiri haya yanayorushwa katika TV yetu hii ya Power Request TV. Nikusina kuomba yeyote ambaye anatazama sasa na anasikiliza sasa na anahitaji uingilie kati kama Sarai ulivyoingilia kati vita yake na hatimaye ushindi ukapatikana. Mwanamke yule aliyesimama katika imani ukaingilia kati ukasikia maombi yake.
Nikusina kuomba, ingilia kati haja ya mtoto wako anayesikia sasa, iwe ni wa kiume iwe ni wa kike, ingilia kati na ukapate kumpigania. Kama ni ugonjwa, akaponywe magonjwa yake yote. Kama ni umasikini, ingilia kati na ukapate kuweka suluhisho katika umasikini. Kama ni habari ya masomo, saidia watoto wako katika masomo yao. Kama ni habari zozote za madeni, ondosha madeni. Wewe una uwezo wa kutupatia akili ya namna ya kufanya ili kushinda. Wewe una uwezo wa kutuinulia watu wa kutusaidia katika kila changamoto. Ingia na wewe Yesu upate kuweka majibu yako. La zaidi, wawekee imani watoto wako, wafanye wawe watu wa imani, wakutumainie wewe kwa kila jambo, na uwaandae kwa ajili ya maisha yale ya umilele. Kwani ninaomba nikiwa na imani utatenda, katika jina la Yesu, amina.